Hello lovies, karibuni karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika chipsi vuruga ya nyama. Hii chipsi sio ya kukosa kujua hii recipe. It's very very nice na mtaenjoy pamoja na familia yako. Asanteni kwa click kwenye video hii, msisahau ku like, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa. Bonyeza kengele pembeni ili uweze kuwa notified muda wote nitakapokuwa nikipost, which is Sundays and Fridays. Asanteni sana lovies, and let's get straight into the video. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, naomba uangalie hapo ili ujue unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa chipsi vuruga yako. Kwa hiyo katika frying pan yako ambao utakuwa umeikaangia chipsi, utapunguza mafuta, utabakisha mafuta kidogo kama mimi hapo, then utaweka vitunguu vya kutosha na vyenyewe utavikoroga vizuri, kisha utaviacha vianze cool down au vianze kusinyaa. Vitunguu vyako cool down, utaweka sasa nyama yako. Hiyo hapo nyama ya steak nimeikata tu, nimeosha vizuri, nimeikata into small small cubes. Utaweka, hauhitaji kuchemsha kwa sababu hii ni steak, lakini pia kama unataka kutumia nyama ya kawaida unaweza ukawa umeshaichemsha pembeni, then utaichukua utamimina katika vitunguu vyako, then utaiacha sasa iweze kuiva at least kwa muda wa dakika 10 au 20 mpaka pale itakapokuwa imechemka vizuri na maji yote yamekaukia. Alafu tutaweka spices, na upande wa spices kuna binzari nyembamba, kuna coriander powder, kuna paprika, kuna chilli flakes, kuna beef masala, na vipimo vyote nimeweka katika description box kama nilivyowaambia, naomba uangalie pale. Pia kama ni mpenzi wa pilipili unaweza ukaweka chili powder, alafu utakoroga vizuri kabisa ili viungo vyako viweze kuchanganyika vizuri kabisa na nyama. At this point moto wako usiwe mkali, uwe medium to low. Baada ya hapo tutachukua karoti zetu zilizokuwa tumezikata kubwa kubwa pamoja na hoho. Utaweka hoho unazotaka, hata kama una red hoho, una yellow pepper, utaziweka zote. Alafu tutakorogea vizuri na zenyewe tutaziacha ziweze kuiva at least kwa muda wa dakika 3 ama 4. Then tutaweka kitunguu swaumu. Hii garlic paste imeonyesha namna ambayo unaweza ukaitengeneza, nina video huko chini. Alafu tutaweka tomato paste kijiko kimoja kikubwa, tutakorogea vizuri kabisa kama mnavyoona hapo, ili kila kitu kiweze kumarinate vizuri katika nyama yetu. Baada kama dakika 3 ama 4, kila kitu kinakuwa kimechanganyika vizuri. Tutaweka maji kidogo, alafu tutaweka Mama Sita oyster sauce, inapatikana kwenye maduka na masupermarket yoyote karibu na wewe. Utaweka kijiko kimoja ama vijiko viwili vikubwa vya oyster sauce. Hii inasaidia kuleta ladha nzuri zaidi katika hii nyama yako. Utakoroga vizuri kama nilivyofanya hapo. Kama mnavyoona kwa kunakuwa kuna sauce, lakini kama unataka sauce izidi, tutaongezea maji tena kidogo. Kisha tutaweka chumvi yetu hapa mwishoni, alafu tutakoroga vizuri kabisa, then tutaanza kuweka chips zetu. Baada ya hapo sasa tutaweka chips zetu kama mnavyoona hapo, tutaziweka zote alafu tutaanza kuzikoroga vizuri. Sasa mind you, kama nilivyowaambia, kama unataka chips zako ziwe zina sosi nyingi, hakikisha kwamba unatengeneza mchuzi wa kutosha, kwa unaongezea tu maji kidogo, ama kama una beef broth unaongezea ile supu yako kidogo kwenye nyama yako kabla hujaweka hizi chips zako. Then tutaziflip, tutazigeuza vizuri kabisa. At this point moto wako uwe mdogo sana ili zisije zikaunguza chips zako. Alafu tutaweka limao, hii ni step ya mwisho kabisa, then tutaziflip na chips zako zitakuwa ziko tayari. Hizi chips ni tam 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 sana na ni rahisi kutengeneza, na nashukuru sana kama mmeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Msisahau ku like, msisahau kushare na wapendwa wenu ili muweze kuenjoy hizi recipes ninazoonyesha hapa. Asanteni sana lovies, see you next time my darlings, my friends. Na pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa, and follow me on my other social media platforms. Natumia the same name, Miss Masao, on Instagram. See you next time lovies, bye bye.